Yule mrembo mimi nimemjua, nimekutana naye one on one, tumekuwa naye na namjua. Number one, toa ile kauli ya kwamba ni sugar mummy. She's not a sugar mummy. Ni dada ambao ni msichana mdogo. Hamjaachana kwa umbali, ni mtu hajafika hata 30. It's only that Mungu amembariki ako na kitu yake, na watu wanachukulia wanasema kwamba ni sugar mummy kwa sababu mentality ya mtu mjinga ni ya kwamba mwanamke yote ako na pesa ni sugar mummy. Moya sio ati ni bikira acha asitembee na mademu. Itakuwa ni news tu ukiona Moya ako na mwanaume mwenzake ako na ndevu akiingia kwa room.
What's up, beautiful and amazing people? We are here at Tumbili TIV and of course we have Vicky Vikina, na leo tena nimepatana na mzee Kasipul. Kasipul, habari?
Mungu anasaidia, Mungu amekuwa mwema.
Niambie za ndani, Kasipul.
Unapenda udaku nyinyi?
Hapana, nataka nifanyie ile za ndani shehe.
Amna, eh? Za ndani.
Aha.
Hizi ni za ndani, za ndani.
Hiyo hapo sasa, Kasipul. So Kasipul, tumeona hapo kwenye mtandao kidogo Moya watu wanamrusha huku kule. You've seen from the start tumeona ameachana na the baby, the sugar mami ama the goddess wake. Maybe what can you say about this?
Unajua number one, nataka ni watu mbona wanakuwa wanaongea vitu ambazo hawajui. Yule mrembo mimi nimemjua, nimekutana naye one on one, tumekuwa naye na namjua. Number one, toa ile kauli ya kwamba ni sugar mummy. She's not a sugar mummy. Ni dada ambao ni msichana mdogo. Hamjaachana kwa umbali, ni mtu hajafika hata 30. It's only that Mungu amembariki ako na kitu yake, na watu wanachukulia wanasema kwamba ni sugar mummy kwa sababu mentality ya mtu mjinga ni ya kwamba mwanamke yote ako na pesa ni sugar mummy. Mungu anaweza kubariki wewe Jackie na hela, haimaanishi ya kwamba ukibarikiwa na hela unaitwa sugar mummy. So kauli ya watu kumuita sugar mummy ni upuzi, ni ujinga. Ni msichana ambao ni mtoto mdogo hajafika hata 30 years. Number one. Number two, kwa relationship kuna kuanga na breakup, na Moya kama kuna breakup between yeye na huyu, haiwezi kuwa ni news kwa sababu watu wanapendana na watu wanakosana. Na kesho itakuwaje kama hawa watu wako na difference zao na warudiane? Itakuwa ni nini? Itakuwa nyinyi mnaongea nini? Watu wa media mwache udaku. Hizi ni personal and private issues za watu. Unapata? Mimi nimeongea na Moya, hana hata habari kuhusu ujinga yenye inaendelea hiyo. Na Moya ni kijana mdogo. Moya akikuwa na dem ni it's not a big deal. Moya akionekana anaingia kwa room na mwanamke sio mwanaume, inakuwa deal tena aje? You need to shut up. Mnafaa kunyamaza, msiongee vitu ambazo hamjui. Kwanza ni mbaya sana mtu mwenye amechukua hiyo clip ya Moya akaenda kapeana akasema kwamba kuna ABCD. Sophie hajapeana hiyo clip, tumeongea naye, eh? Sophie hajapeana hiyo clip, na yeye pia anaona vile wengine wanaona. Na Moya kama alikuwa ngakona, Moya sio ati ni bikira ati asitembee na mademu. Itakuwa ni news tu ukiona Moya ako na mwanaume mwenzake ako na ndevu akiingia kwa room. Mtu ako na demu na demu amesimama, inakuwaje ni news ya kwamba ati Moya ameenda kwa room na demu? So me I want to tell you, hii upuzi nye Wakenya mko nao na udaku nye mko nao, lazima muongee ati kuhusu Moya. Oh, Moya ako na hakuonekana na mwanamke, mwanaume alionekana na mwanaume. Na Sophie ni msichana mdogo, na vile nyinyi ndio mnakaa wajinga, mnakaa wapumbavu, mnazidi kuongea sijui nini nini nini. Wakirudiana kesho utaongea nini? Uache udaku Jackie, wewe ni mtoto wa kike, uache udaku, inakuwa ni news Moya akionekana na mwanamke. Wanaume wameumbwa, wanaweza kuwa na wanawake 10, 5, 6, 7. Is it ikuwe ni big deal? Wewe unajua chali yako ana wanawake wangapi? Ama nikupasue sasa kwa kamera? Wewe acha bana.
Za ndani hizo, Kasipul, tumeona despite of wao kuachana, tumeona Sophie amechukua the Prado alinunulia Moya, na pia wanasema saizi Moya haishi tena Kilimani.
Moya anaishi maisha mzuri. Hiyo maneno ya kusema Prado imechukuliwa, haijachukuliwa, wewe ulijuaje ni ya Moya? Labda kwa anatumia.
Alisema ni yake.
Labda kwa anatumia, ama labda yeye ameamua kupea demu wake. Wewe umehakikisha kwamba hiyo Prado ilikuwa ni ya Moya ama ilikuwa ni ya demu wa Moya?
Alisema ni yake.
Wacheni masera, wacheni hizo makupiga piga mdomo. Moya na Sophie wako sawa. Ule ni demu mdogo, Moya ni chali mdogo. Moya sio news. Sio kitu ya news. Makosa yenye Moya amefanya nini? Na makosa yenye Sophie amefanya nini? Hebu niambie ndio tujibu.
Hawajafanya makosa, sisi tunaongelea kuhusu wameachana.
Watu wakiwachana, ule wachana na chali yako, tulikuja kwa media.
Si tunajua tuko na za ndani, umewahi kuja kwa media? Huyu Viki Vikina mwenye ako hapa amewachana chali yake tu, amewahi kuja kwa video kwa media? Wewe unajua chali yako kuna wanawake wangapi? Tuache hizo, na hizo ndio tabia zimekuja sasa. Kuna mademu wana blackmail watu hii town wengi sana. Dem anakuja, mnakuwa na good time na yeye, akimaliza anaenda kwa police station anasema umemrape. Ni ujumbe wa mjini sasa inaendelea. Watu wanakulia kwa mastaa. Na naambia mastaa waache tabia, kwa sababu dem anakuja kama fan, alafu arudi anabadilisha story nyingine. Anakuambia wewe sijui nini ukafanya. Kama wewe ni star, make sure umetumia dem 5,000 kwa simu na umemwambia kuja tu make love. Ndio sasa, kwa sababu mastaa wengi hawajui hiyo story. So all in all ni ya kwamba Sophie ako fiti, Sophie ni dem mdogo, Sophie sio mama. Toa hiyo kauli ya mama. Moya ni kijana mdogo, na Moya akionekana akiingia kwa room na mwanamke is not a big deal. Kama angekuwa na mwanaume mwenye ako na ndege, Adigo Yenes, luku na umekula babu za ndani shehe. Unasikia wewe ni Adigo Yenes, mpumbavu anatembeanga na Willy Paul 24/7 wanafuatana. Sasa nakwambia hiyo haifai kukua habari ya mji. Wote wako pamoja, na sasa something surprising ya kwamba wanaongea pamoja. So kuna kitu kingine.
Kidogo Kasipul umesema uko na za ndani, kuna kitu inaendelea au mademu wanaekelea. Umesema kuna kenye inaendelea hapo kwenye mtandao that kuna mwenye ameekelewa, maybe unaweza guzia.
Mademu wanafanya tabia mbaya. Mademu saa hii akijua wewe ni star anataka kubadilisha do kwako, ata inbox, atakwambia ni aje, mimi ni fan nini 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 nini. Wengi wanakuwa blackmailed saa hii, wengi wako blackmailed. Kuna makesi mingi zimeandikwa za rape, anakuconvince anakuambia anataka sex bila condom. Ukifanya tu makosa specimens zinafanyika, unaenda na hizi ndio vitu mastaa hawajui. So hizo tu kitu tumejua, tunajua intelligence na report, na tunasema kama mna hiyo tabia mbadilishe.
Maybe in all this that is happening, history ya Moya, what advice can you give?
Naweza kupeana advice ni ya kwamba Wakenya wakuwe serious, wa concentrate na maisha zao. Moya akiwachana na demu wake sio big deal. Huyo mwenye ana concentrate amewachwa kwa nyumba. Mtu akiwachana na demu wake sio big deal. Mtu akirudiana na demu wake sio big deal. Walikutana penye sisi hatukuwa, wamewachana kama sisi, tusiingilie, tusiweke mapua kwa vitu. Kuna vitu zingine unataka mapua utachomeka, dada yangu. Wachaneni nayo. Hawa watu wako sawa, hawa watu wako fiti, Moya ako fiti, demu wake ako fiti. Kuna kitu kingine?
On that, tunaona Moya pia anauza biashara yake, labda ungemweleza nini kuhusu hii, maybe pia ukiwa mwanabiashara? Ungeambia.
Mtu akiuza ng'ombe yake kuna shida? Biashara ni ya Moya, akifungua alikuwa mlikuwa akiuza inaumia nini? Sasa anauza biashara yake afanye vitu zingine tofauti. Moya ni businessman, labda amesema hiyo spa nataka kuuza nifungue spa nyingine kubwa, inakuhusia nini? Wakenya mbona mna udaku? Sasa hiyo ndio inakuumiza sana Jackie, unaona sijakupa udaku. Macho inafunguka kama nyambu. Ya kwamba fanya shughuli zako. Wafanya shughuli zako, achana shughuli za watu. Fanya shughuli zako. Tumbili TV fanyeni shughuli zenu, Viki Vikina fanyeni. Mbona muongee kuhusu mtu ako na shida mchangie ndio pesa? Fitina tu za udaku, mtu amewachana na demu wake. Kama watu wamewachana na kwa shida.
Kasipul, tulikuwa tunasema utupe za ndani, tuna pale kwenye mtandao pia
Za ndani, he? Za ndani inamaanisha Moya anapendana bado na demu wake na wao wanapendana.
wanapendana,
Na very soon mimi nimeambia demu wake na nimeambia Moya kama kuna ujinga inafanyika wakuje tutaunganisha bado.
na pia inasemekana ule ni mke wa mtu.
Wewe unajuaje? Na kama ni mke wa mtu, wewe hujailala na bwana mtu wewe. Wewe hujailala na bwana mtu. Kulala na mke wa mtu inakuwa ni big deal. Wanawake wangapi? Kwanza sasa hii kesi zenye ziko kubwa sana Nairobi ni married women ndo wanafanya hizo vitu hii town. Akikuwa mke wa mtu, bwanake amecomplain, ameandikisha barua. Mbona mko hivyo? Wewe umejua ni mke wa mtu, wewe unajua bwanake. Mwache udaku bana. Sophie ni mwanamke ambaye anafanya ni corporate, anafanya kazi zake na mwache kumdrag kwa ujinga kama hiyo. Na kama kuna uhusiano yenye between them ni hao kivyao, hizo zingine achia, usiongee fitina za watu.
So hakikishia internet kwamba wako pamoja.
Vitu za watu mimi siingishi mdomo kwa vile yangu imeshanishinda tayari. Niwache.